Fuse Technology 101 Tech Hacks. Bando zimepanda na zimepanda kimya kimya, na hii tunaongelea ni mpando huu wa sasa hivi. Zishapanda hapo kabla, zikapanda tena, zikapanda tena. Kama hukupata nafasi ya kuangalia uchambuzi wa Fuse kuhusiana na internet quality ya hapa Tanzania pamoja na rankings za watu ambao kazi yao ni kufanya utakwimu kwa ajili ya maisha ya internet au quality ya internet, then please ingia Fuse Technology 101. Kuna episode maalum kwa ajili ya kuchambua quality ya internet Tanzania. Sasa leo tunarudi tena, ni kwamba bando zimepanda na zimepanda kimya kimya. At the end of the day inabidi tupambane na hali zetu, ila sasa ninakuja na tech hacks ambazo zitakusaidia wewe kupunguza matumizi yako ya internet. Kaa na mimi nikueleweshe step by step jinsi gani ambayo unaweza kupunguza, kwanza kupunguza matumizi yako, pili kujua application gani ambayo inatumia zaidi, tatu kuconfigure au kufanya setting ambazo zitakuruhusu kutumia internet na matumizi yasiwe makubwa wala gharama zisiwe kubwa. Vile vile kuweka data plan kwamba kwa mwezi let's say nataka kutumia GB 30, ni kama mita vile, kuna mita ya umeme, kuna mita ya maji, inakuonesha kwamba matumizi yako yakoje. You can do exactly the same kwenye simu. Fuse Technology 101, DJ Sma 255, tukae pamoja. Cha kwanza na cha muhimu zaidi, unatakiwa ujue matumizi yako yakoje, na ili ujue sasa matumizi yako yakoje, tunaenda stage by stage. Na hii tunaongelea ni kwenye Android phones. Na kingine naomba uelewe kitu kimoja, Android zina versions, kwamba kuna sasa hivi tuna Android 13, kuna 12, zinashuka all the way kushuka chini. Hilo la kwanza unatakiwa ujue. Kwa hiyo settings za versions zitatofautiana, hilo la kwanza. La pili, Android kuna custom skins au kuna customization. Google au Gogo au Google, maana mara nyingi napata sana complain kuhusu matamshi haya, lakini tutakuja tuongelee hapo mbeleni. So Google au Google au Gogo wanapotoa Android huwa wanaitoa in its purest form, yani standard ambayo haina makorokoro. Sasa vendors ambao ni phone manufacturers ambao let's say kama ni Oppo, kama ni Samsung na makampuni mengine, huwa wanatengeneza, wanaicustomize ili iwe ina sura yake tofauti au iwe ina ladha yake tofauti. So wanazivisha skins juu yake na wanazicustomize. So kingine unachotakiwa kujua ni kwamba kwenye setting zitatofautiana, ila hizi nakupa generally. Step ya kwanza, ingia kwenye settings. Sasa kwenye version nilionayo mimi nitaingia hapa kwenye SIM card and mobile data. Nikiingia hapa chini utakuta kuna data usage. Bonyeza data usage. So hapa inaonyesha kwamba 38 GB. Actually mimi nilishafanya setting before na hii ninatumia double line. Kwa hiyo this is what I'm using. Naingia kwenye data usage. Nikibonyeza data usage inafunguka, alafu inanionyesha kwamba kuanzia tarehe 1 Oktoba mpaka leo matumizi yangu yakoje. Alafu inanionyesha application ambazo zinakula zaidi data. Kwa hapo ukiangalia Instagram imekula 16.75 GB, WhatsApp ni 3, Amazon, YouTube. Inaonyesha kwa mpangilio application ambayo inakula zaidi data. Kwa hiyo cha kwanza unatakiwa kujua kwamba matumizi ya kwako yakoje na application gani inakula zaidi. That's stage number 1. Stage number 2, unatakiwa sasa uweke mita, ujue matumizi kwamba, au upange matumizi kwa mwezi, nataka nitumie GB ngapi. Unachofanya, unaingia kwenye mobile data limit, unabonyeza. Unakuja hapa kwenye start date and data usage. Kwa hiyo let's say mimi nataka ianze mita yangu ianze kusoma tarehe 1. Kwa hiyo hapa ni tarehe 1 nimeweka. Kwa hiyo itaniambia. Alafu cha pili, set monthly data limit, kwamba kwa mwezi let's say nataka nitumie GB 10 au 20 au 30 au 100. Najiwekea limit kwamba nataka nitumie GB ngapi. So nikija hapa set, nakuja hapa set monthly data. Ukiingia hapa unakuta kwenye daily mobile data limit. Kwa hiyo kwa siku nataka kutumia GB ngapi?
So hapo ukiangalia na kuanzia 10 MB mpaka 100 GB. Mimi nimechagua kwamba kwa siku nataka limit yangu iwe ni 1 GB kwa siku. Wewe nimeshachagua hapa. So ukiangalia hapa start date of data usage starts, naanza tarehe 1 kila mwezi. Daily mobile data limit, kwamba nataka kwa siku matumizi yangu yawe ni kiasi gani, nimeweka ni 1 GB kwa siku. Kwa hiyo nikivuka 1 GB itazima data na itaniambia, itanipa notification. Kwa hiyo mimi ndo nitairuhusu iendelee kutumia data. Hilo la kwanza ni kuweka your monthly data plan, plan yako ya mwezi. Ya pili ni kuweka daily data plan. Tushaangalia application gani ambayo inatumia zaidi data, cha kwanza. Cha pili, tumeshaweka mita kwamba kwa mwezi tunataka tuwe tunatumia kiasi gani na kwa siku tunataka tuwe tunatumia kiasi gani. Sasa hivi tunaingia sasa, tunataka kufanya uchambuzi kwenye data usage. Kuna vitu ambavyo watu hawaelewi, na ndio maana mara nyingi sana utasikia, na hii ni 50-50, watu wanasema da bana, kampuni fulani inatuibia data au hizi data zinaenda haraka sana. Kitu wasichokijua kwamba kuna foreground na kuna background. Foreground maana yake ni kwamba unapotumia application, so let's say nikiingia Instagram, wakati naitumia Instagram, that's foreground data usage. Hayo ni matumizi ya wakati naitumia data. Alafu kuna background data usage, ni matumizi ya nyuma au nyuma ya pazia ambayo wakati wewe hautumii application ile, yenyewe inaendelea kutumia internet. Hiyo ni background. So unatakiwa ujue. So mfano naingia kwenye mobile data usage, alafu nataka nijue, let's say kwa example Instagram, nahitaji kujua Instagram yangu inatumia data kiasi gani, foreground and background. So hapa si unaona kuna Instagram, naibonyeza Instagram. Ukiingia inakuonesha total is 16.38 GB. Hayo ndo matumizi ambayo ni kwa jumla kuanzia Oktoba 1 mpaka 31. Cha pili, foreground, wakati naitumia Instagram nimetumia GB 15.73, 15.73 GB. Sasa background, wakati siitumii Instagram, nyuma harakati ambazo zinaendelea nyuma au activity ambazo zinaendelea nyuma, imetumia 665 MB, imetumia MB 665. So lazima ujue matumizi ya background and foreground. Sasa hapa kuna option. Kama ni application ambayo inakula sana data, unaweza ukaambia disable mobile data. Unaweza ukaiambia isitumie data ya simu, so ikatumia wifi peke yake. Unapounga kwenye wifi ndio itatumia data, lakini wakati hautumii wifi unatumia data ya simu, haitotumia data yako ya simu. Hiyo njia moja. Ya pili, unaweza ukadisable wifi, kwa hiyo ukairuhusu itumie data peke yake, lakini isitumie wifi. Cha tatu, kuna background data. Hapa nimeruhusu itumie background data kwa ajili ya kurefresh na kunipa notification, lakini naweza nikairestrict isitumie background data. Ila sasa unachotakiwa kuelewa, unapoondoa background data hautokuwa unapata notifications, kwa maana kwamba haitokuwa inafanya any refresh au activities mpaka utakapoifungua. So let's say unaweza ukapokea DM au unaweza ukapokea notification, lakini haitokuonesha kwa sababu haija refresh wala haija update mpaka utakapoifungua. So hilo ni kitu ambacho unatakiwa uelewe, significance ya kurestrict background data. So hapa kuna option zote, na so utaingia kwenye application. So let's say Amazon. Amazon mimi kwangu imetumia 2.8 GB, foreground ni 6.67, background ni 160 MB. Sasa kuna applications kusema kweli ambazo huzihitaji zifanye kazi ya background mpaka utakapozitumia. Mfano mojawapo ni application. So mimi hapa naweza nikaiambia background data, nikaizuia. Nitakapoifungua ndio itafanya refresh na itatumia data, lakini wakati siitumia wala sihitaji, haihitaji kutumia data za background. Na kila mtu na matumizi yake. Na moja ya application ambazo zinakula sana data mojawapo ni Instagram, WhatsApp, YouTube na Facebook. Facebook inakula sana data kwa watu ambao hawafahamu. So hiyo ni stage mojawapo. Stage nyingine, kama una surf au browser ya Chrome ambayo ni maarufu sana, watu wengi wanaifahamu, ina system ambayo inaitwa data compression. Kiufupi kabisa, compression ni kubana. Kwa hiyo ina uwezo wa kubana data. So kama ni mtumia una surf sana, unaweza ukaingia kwenye Chrome, ukaingia kwenye setting, ukaiambia kwenye data compression au ipunguze matumizi ya data. Kingine ni kuupdate.
Application kwenye wifi peke yake. Usitumie data ya simu yako au mobile data kwa ajili ya kuupdate application. Na hapa kitu kingine, unajua mara nyingi wewe unaweza ukabana, mtu akwambia nipe hotspot. Unapompa hotspot, yeye simu yake inapokea wifi, kwa hiyo itafanya a lot of updates behind the scene. So hichi ni kitu kingine unachotakiwa kujua, either yeye hajui au na wewe haujui, ila kinachotokea unapompa hotspot, anapotumia wifi yako, simu ina detect kwamba ni wifi na automatically inaanza kufanya a lot of updates behind the scene. So unaweza kujikuta mtu akwambia bwanangu niwekee tu niingie ni chat WhatsApp kidogo au Instagram, kumbe behind the scene kuna a lot of data usage kwa sababu imedetect inatumia wifi. So unaweza ukaingia kwenye application na kuiziambia zi update kwenye wifi only. Unafanyaje? Unaingia kwenye Play Store. Ukiingia kwenye Play Store, unaingia kwenye setting, unabonyeza setting, kuna general alafu kuna network preference. Hapa ukiangalia cha kwanza kuna app download preference, kwamba unapo download app inakupa options tatu: over any network, over wifi only au ask me every time. So unapotaka kudownload applications itakuuliza unataka i-download kwenye network yoyote, kwa maana kwamba bando la simu au wifi, au unataka i-download kwenye wifi peke yake. Hapa option niliyotumia mimi ni ask me every time. Nikitaka kudownload itaniuliza tutumie wifi au tutumie data. Hiyo ya kwanza. Ya pili kuna auto updates. Sasa kwenye kuupdate, ile nilikuwa ni kudownload application, sasa hapa ni kuupdate. Sasa kwa auto updates, cha kwanza ni over any network. Kama wewe unaona bando yako ni kwamba it's unlimited au una uwezo wa kununua bando kubwa, au let's say mtu unafanya kampuni ambayo mnapewa bando ambayo ni unlimited, unaweza ukairuhusu itumie over any network. Ita update yenyewe kutumia bando lolote, iwe ni data au iwe ni wifi. So ya pili inakupa option ya kuupdate au auto updates. Auto updates maana yake ni kwamba ina update yenyewe bila kuambiwa, bila wewe kuiamrisha. So unaweza ukaipa option ya kuupdate kwenye wifi only. Na ya tatu ni do not auto updates. Unaweza ukazizuia kwamba zisifanye auto updates kabisa mpaka wewe utakapoiamrisha au utakapoamua kufanya update. Alafu kuna nyingine autoplay videos. Sometimes huwa zinapiga video zenyewe. So autoplay videos at any time, hiyo ya kwanza ambayo itaplay yenyewe kwenye kutumia data zozote. Ya pili ni autoplay videos on wifi only, so itaplay video bila yenyewe, bila kuambiwa kwa kutumia wifi peke yake. Na ya tatu ni don't auto play videos, kwamba isiplay video kabisa. So option nyingine ya kuweza kufanya ili kupunguza matumizi ya data ni kuondoa auto updates. Na unaweza the only option ni kwamba utoe auto updates kabisa, isi update yenyewe kabisa, au i update kwa kutumia wifi peke yake. Kingine ni streaming services. Hizi streaming services ambazo tunasikilizia mziki, wengine kuna Apple, kuna Tidal, kuna Spotify, kuna Netflix, kuna Boomplay. Streaming services ziko nyingi. Au vile vile kwenye Facebook na Instagram, hizi zote zinatumia a lot of data. Kwa hiyo unaweza let's say kwenye YouTube kuna quality unaweza ukachagua kuanzia 4K, 1080, 720. Kuna option ambayo unaweza ukachagua iplay kwa kiwango gani. Mara nyingi sana huwa wanapiga 720 kwa sababu 720 inaonyesha vizuri, au nikizidi ni 1080. So kwenye streaming services pia zinatumia data, angalia aina ya setting utakayotumia. Vile vile hizi applications, let's say kama Facebook ina Facebook Lite, ni application ya Facebook lakini yenye kutumia data chache. So unaweza uka-install Facebook Lite kama ni mtumiaji wa Facebook, ikapunguza matumizi ya data. Kingine ambacho unaweza kufanya kwa ajili ya matumizi ya data, siku hizi tunatumia sana hizi driving platforms ambazo unaweza uka-request na zinatumia maps, na maps zinatumia location. Location ni kitu kingine ambacho pia kinatumia data. Na moja ya vitu ambavyo unaweza ukafanya kwenye maps ambayo ni Google Maps ni kwamba unaweza uka-download maps ya sehemu ambazo unaenda mara kwa mara ikawepo kwenye simu ukazitumia offline. Sio lazima kila saa utumie wakati uko online, kwa sababu inaongeza matumizi ya data. So let's say nyumbani kwako, kazini kwako, au baadhi ya sehemu ambayo unaenda sana, unaweza ukazi download map ile ikawepo kwenye simu na ukaitumia offline. Una download vipi? Tupitie pamoja. So tunaingia kwenye maps.
So let's say hii hapa map. Ukiingia kwenye settings, unaingia kwenye offline maps. Ukiingia kwenye offline maps inakwambia select your own map, chagua map yako. So let's say download maps. Ukiingia hapa select your own maps. Let's say hapa nilipo mimi nataka hii map niwe nayo kwenye simu. Unaona hapa nimechagua nilipo sehemu ambayo nachagua sehemu nilipo, na hapa inakwambia download will use up to 25 MB of your free space, kwamba download hii itatumia MB 25 kwenye storage ya simu yako. Kwa hiyo hapa nikiambia download ita download. Download over mobile network, unaona setting niliyoifanya sasa hapa inaniuliza download over mobile network to avoid data charges, download on a wifi. Inaniuliza nitumie mobile data ku download au inaniambia ili kuepuka gharama ni download kwa kutumia wifi. So naweza nikaiambia download now, download sasa hivi au cancel. So nitakapoenda kwenye wifi naweza kudownload. Nikidownload next time nikiingia kwenye map sitotumia data kwa sababu map tayari iko kwenye simu na itafanya kazi bila kuhitaji data. Kingine unachotakiwa kujua ni kwamba hizi application zote huwa zina sync. Lazima uangalie kwenye sync. Unajua sometimes wewe unapopiga picha au unapochukua video, usichokijua setting yako kama imewekwa isync automatically, ile picha unavyopiga moja kwa moja ina sync. So moja kwa moja ina sync kwenye Google Drive yako au Google Drive yako, au Kiswahili tunasema Google. So at the end of the day ina sync. Facebook ina sync, Contacts ina sync, WhatsApp ina sync, Instagram ina sync. Hivi ni activities ambazo zinatokea behind the scene. So kuna baadhi ya applications ambazo unaziruhusu zi auto sync. Let's say mimi nikikutana na mtu, nikichukua namba yake nikisave, moja kwa moja ina update, ina synchronize yale mabadiliko. Ila kuna baadhi ya application ambazo hazihitaji kusync. So kitu kingine ambacho kinakula data ni synchronization au syncing. So unaingia kwenye settings, unaenda kwenye user accounts, automatically synchronize personal accounts data. So hapa account zangu binafsi zina synchronize automatic, ambapo hapa kuna Facebook, kuna Google, kuna Messenger, kuna Telegram, kuna Truecaller, WPS ambayo ni Windows Office, kuna WhatsApp. So mfano niingia kwenye WPS, sync is off, hii nimeizima kwa sababu sio muhimu, lakini nikibonyeza hapa nikiruhusu ita sync, au naweza nikaiambia sync now, au naweza nikaiambia remove account. So pia hicho ni kitu kingine unachotakiwa uangalia ni synchronization au app ambazo zina sync behind the scene. So hivi ni baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukafanya. Kwanza, kujua matumizi yako ya data yakoje. Pili, kujua foreground and background. Sasa hivi wana Fuse mnajua foreground data usage na background data usage. Kingine ni kwamba unaweza uka create meter au data plan yako kwa mwezi, unataka kutumia GB ngapi. Vile vile unaweza ukaweka limit kwa siku unataka kutumia MB au GB ngapi. Kingine ni kwamba unaweza ukapunguza background data plan au ukaruhusu aina gani za application ambazo zinaruhusiwa kupata usage ambazo is unrestricted. Vile vile tumeongelea kwamba unapozuia background data plan unatakiwa ujue madhara yake, kwamba hutokuwa unapokea notification mpaka utakapoifungua ile applications. So mtu anaweza akakutumia message let's say ya WhatsApp dakika 5 au 10 zilizopita au nusu saa, kwa vile umeondoa background data usage isikupe notification. So lazima ubalance mwenyewe, ujue umuhimu, data ni muhimu zaidi kwako au notification ni muhimu kwako. So hivi ni kwa ufupi zaidi. Je, unatumia mbinu hizi kwa ajili ya kupunguza matumizi ya data? Share na sisi. Una chochote cha ziada ungependa kushare na sisi kuhusu haya matumizi? Share na sisi. DJ Sma, Technology 101, Fuse Tech Hacks. Fuse Technology 101, Tech Updates. Je, una chochote ambao ungependa kushare na sisi? Una ujuzi wa ziada wa hivi vitu ambavyo tunaviongelea? Najua wana Fuse kuna watu ambao ni wataalamu zaidi, wasomi zaidi. Huwa tunapenda kupata feedback yenu na tunapenda kupata elimu yenu. Instagram, YouTube kwenye comments unaweza ukaandika ukashare na sisi. Vile vile kama una swali unaweza ukaandika pale, DJ Sma anaweza nikakujibu, lakini kuna wana Fuse ambao huwa wananisaidia, unakuta wanajibu pale, au kama una swali ambalo ni private unaweza tukakutana DM Instagram. Lakini please ukiingia DM siku zote wanasema go straight to the point, nenda moja kwa moja kwenye swali lako. Baada ya salamu niambie nina 1 2 3. Let's skip the small talk, tuepushe leo inakuaje, mambo vipi, ni aje bro za saizi. Let's skip that and go straight to the point. DJ Sma, Fuse Technology 101, Tech Updates hapa hapa SMS.
Okay, Black Adam, you have my attention.
Mwana Fuse, Mara nyingi sana huwa napenda mwanafuse wetu tunachangamsha akili na huwa nauliza maswali tofauti tofauti. Sasa mimi ni mpenzi wa movie, japokuwa huwa siingii kwenye uchambuzi wa movie, ila ningependa kusocialize na wanafuse. So natoa tiketi mbili, moja ya mwanaume na moja ya mwanamke.
Black Adam is the best superhero movie in years.
Twende tukaangalie Black Adam siku ya Jumatatu. Weekends kutokana na kazi zangu za ki-DJ siwezi nikaenda kuangalia, lakini Jumatatu next Monday ambayo itakuwa ni tarehe 31. So kama ni mwana Fuse, please naomba niambie Fuse ya tatu tuliongelea nini na kulikuwa kuna topic gani? Fuse Technology 101. DJ Sma nataka kutengeneza familia ya wana Fuse, tuwe tuna socialize. So nitatoa tiketi mbili, moja kwa mwanaume, mmoja kwa wanawake. Lakini hata wale ambao hamjashinda, please feel free. Jumatatu tukutane Mlimani City saa 4, tutaenda kuangalia movie ya saa 4 ya Black Adam.
Black Adam.
Washindi ambao tutatoa ticket tutakutana, lakini pia kama ni mwana Fuse ungependa kukutana na wana Fuse wenzio, vile vile ungependa kukutana na DJ Sma, tukutane Jumatatu saa 4 usiku tukaangalie Black Adam pamoja. Vile vile tutakuwa tuna surprise. Kuna mtu ambaye tutakuwa naye ambaye pia ni mwanatech, sitakwambieni ni nani, lakini tutakutana pamoja. Fuse Technology 101, this is for the Fuse family. I appreciate the love that you show me. Napenda mapenzi ambayo mnanionyesha kwangu na me I'm giving you back. Tukutane next Monday kwa ajili ya kuangalia Black Adam. Saa 4 usiku nitachagua mabingwa au washindi wawili. Fuse Technology 101.
Don't miss it. Let's do this. Black Adam.